Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi anafanya uzinduzi wa kampeni hii ya kuhamasisha wananchi kusajili namba zao za simu za mkononi kwa kutumia alama za vidole, huku kukiwa na malalamiko lukuki kutoka kwa wananchi ambao wanadai Mamlaka ya Vitambulisho vya Uraia imekuwa mwiba katika zoezi hilo, kwani wapo waliojaza fomu za kupatiwa vitambulisho vya uraia miezi 6 iliyopita mpaka sasa bado hawajapata.
Mimi binafsi tangia mwezi wa 6 nimekuwa nikienda NIDA kwa ajili ya kufuatilia kitambulisho, lakini mpaka leo sijakipata, na ni wakala wa M-Pesa, kwa hiyo nahitaji kusajili laini zangu ili taarifa zangu ziwepo serikalini.
Yaani kuona na baada ya kuona na mkuu wa mkoa amekuja eneo hili hapa, na hili zoezi limeonekana kama limehamasisha na sehemu mbalimbali na wakaja kwa ajili ya hili.
Lakini si hilo tu.
Na changamoto iko kwa watendaji. Kwa mfano, unaweza kufika pale NIDA umekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 5. Saa 5 inafika ndio unaingia kukutana na wahudumu, na ukimuuliza sana anakuambia ndio maana tumekwambia uje kuangalia namba, sio kuja kuchukua namba.
Afisa toka Mamlaka ya Vitambulisho vya Uraia NIDA amedai kuwa pamoja na udhaifu uliojitokeza, NIDA inafanya kila jitihada kuhakikisha wananchi wanasajiliwa na kupatiwa namba zao za vitambulisho vya uraia.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakupatia kitambulisho au namba ya utambulisho wakati tunasubiria kitambulisho, ili uweze kupata huduma zote ambazo zinahitaji kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho wa taifa.
Naye mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya kati Anthony Manyanda amesema zoezi la usajili wa namba za simu za mkononi limekuwa gumu kutokana na idadi kubwa ya watu kutokuwa na namba za vitambulisho vya uraia.
Kubwa ni kuwahimiza wananchi. Tulidhani kwamba mkuu wa mkoa akisimama akawaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kusajili laini zao za simu, wananchi watajitokeza. Ni kama unavyoona wananchi ni wengi, ni wengi, ni wengi, kwa kweli ni wengi.
Akizindua kampeni hiyo ya uhamasishaji wananchi kusajili namba zao za simu za mkononi kwa kutumia alama za vidole, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ameitaka NIDA kusogeza huduma zake hadi vijijini ili zoezi hilo liweze kukamilika kwa haraka.
NIDA wawafuate wananchi na wahakikishe wanawapa hizo namba za vitambulisho ili hata kule kijijini waweze kusajili.
Leonard Manga, TBC, Singida.